Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mwanamuziki kutoka Nigeria Burnaboy Glam alizungumza kwamba kibongo bongo bwana anamfahamu mwanamuziki Harmonize na wala sio Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo ilishangaza mashabiki wengi sana na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona nimtafute Eliki hapa Cantona, shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, anazungumziaje baada tu ya kusikia kauli ya Burnaboy kwamba yeye Burnaboy hamfahamu Diamond Platnumz, anamfahamu Harmonize. Bwana Eliki Cantona, ni aje bro?
Safi, mambo vipi?
Swali kama kawaida.
Kama kawaida, kwanza nashukuru kwa ujio mliokuja hapa. Sawa, kama mimi shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, naweza nikakwambia bwana nani huyo hapa?
Burnaboy.
Huyo bado muongo. Diamond ni msanii mkubwa sana.
Sasa Burnaboy anasema kwamba hamjui Diamond Platnumz, anamjua Harmonize. Na ukiangalia Burnaboy ni mwanamuziki mkubwa sana, anajulikana na mataifa makubwa duniani.
Sawa, Burnaboy ni msanii mkubwa, lakini japokuwa na usanii wake mkubwa, iko kitu mimi nakataa. Sawa bwana, nakataa afu nakikanusha. Diamond ni msanii mkubwa sana, sawa, ni msanii ambaye ni mkubwa sana hadi mwenyewe unajua Diamond Burnaboy hajawahi kutoa nyimbo hata na Chris Brown, sawa, lakini Diamond yeye kapambana mpaka hivi kaenda kutoa nyimbo na Chris Brown, bado tu ngoma kuiachia.
Acha uongo bwana.
Kweli, yani ukweli mimi nakwambia ukweli ambao ulikopo ndio huo. Yeye Burnaboy bado, yani bado sijui aseme hamjui Diamond, huo bwana ni uongo tu, ni uongo. Diamond ni msanii mkubwa sana, mwenyewe unajua. Kuna sehemu Burnaboy bado hafahamiki, Diamond Platnumz anafahamika kushinda yeye.
We.
Yaani serious mimi nalokuambia hilo. Sio labda namponda, kitu ninachokwambia mimi cha serious. Bana nani wewe? Mpaka namkosea kosea sana.
Burnaboy.
Bado ni msanii mdogo kwa Diamond Platnumz.
Yaani ngoja kwanza. Burnaboy ni mdogo kwa Diamond Platnumz?
Bado ni msanii mdogo kwa Bado mzee wa kilomita bado.
mzee wa kilomita.
Ila tu ndio vile tu. Si unajua bado Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana.
Sasa ana ukubwa gani Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz Ni msanii mkubwa.
ana ukubwa gani? Msanii wenu huyo.
Msanii mmoja mkubwa sana, anafanya kazi na wasanii wa nje wengi sana.
Wale wasanii ambao wanapiga nao picha Marekani?
Hamna, anapiga picha na nani? Anafanya nao kazi. Diamond ana mpango akimaliza kufanya kazi na Chris Brown, sawa, akiachia ngoma yake, anataka apige ngoma na Tiger Mnyama. Mimi nakwambia Burnaboy bado hajafika hata kwa Chris Brown, bado hajafanya kazi hata na Tiger Mnyama, bado watu, lakini Diamond tayari hao watu wote kaisha ingia nao mkataba vizuri na anafanya nao kazi na ngoma zitaachiwa zitatoka, lakini yeye Burnaboy bado ni msanii mdogo bado kwa Diamond Platnumz. Yeye Burnaboy anataka tu amharibie jamaa, hawezi kumharibia kwa chochote jamani.
Kwani kuongea ukweli kuna shida?
Kuongea ukweli sio tatizo. Ndio maana mimi nikakuuliza swali langu, sawa? Yeye Burnaboy waliweka katika tunzo gani, kipengele gani? Mpaka unasema yeye Burnaboy amjui nani, amjui nani, amjui Diamond Platnumz.
Lakini ukiangalia ni kwamba inasemekana kwamba mwanamuziki ambaye anaongoza kukopi ama kusample nyimbo za watu ni Diamond Platnumz, na unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz Simba baba lao muda mwingi sana amekuwa akitupiwa lawama kwamba anakopi na kusample nyimbo za wasanii wenzake.
Hamna kitu kama hicho. Unajua nikwambie kitu, wasanii wao wanaweza wakasema vile kwamba Diamond anakopi, sawa, anachukua nyimbo za watu anakopi kopi anatoa. Hamna kitu kama hicho. Yule anakaa mwenyewe, anatunga mwenyewe.
Kwani si inaonekana kabisa Diamond Platnumz huwa anakopi nyimbo za watu?
Ni Hamna kitu kama hicho bro.
mzee wa kusample.
Yaani hamna. Mimi nakwambia hivyo. Diamond mwenyewe kama yeye mwenyewe anatulia, anabuni mwenyewe, lakini akibuni akiongeza manjonjo kidogo ndio watu wanasema anakopi, lakini Diamond kama Diamond Platnumz anafanya vizuri, muziki anautangaza vizuri, anaimba vizuri, anashoot vizuri.
Sasa mbona huwa anakopi sasa?
Yale manjonjo tu kidogo, manjonjo anaongeza kidogo.
Kwa hiyo kukopi ni manjonjo.
Kukopi ni manjonjo kidogo, muziki ukae vizuri ni manjonjo kidogo, yanaongeza manjonjo kidogo.
Lakini nimeona maoni mbalimbali kwa mashabiki na wadau mbalimbali wamempongeza Burnaboy kuongea ukweli. Sasa mtu mzima akiongea ukweli lazima apongezwe.
Msanii gani anaongoza kufanya collab mbele hapa East Africa nzima hadi Nigeria ni msanii gani? Hakuna, ni Diamond Platnumz. Bro, Diamond ana hela hadi Nigeria pale wasanii wengine wanasanda. Yaani ana hela, yaani yule dogo ana hela, yaani.
Ngoma kama Kanyaga Kanyaga, ngoma kama Nenda Kamwambie ni ngoma ambazo kwenye mataifa makubwa hawazielewi. Sasa ndio maana Burnaboy anasema kwamba Diamond Platnumz bado hajulikani kwa yeye Burnaboy, lakini pia kwenye mataifa mengine hawamfahamu Diamond Platnumz.
Yaani bado ngoma zile kweli kaachia, lakini kuna ngoma kaja kafanya Diamond mpaka kule Marekani wanamjua, kapiga ngoma na Nio, kapiga ngoma na Nick Ross, sawa? Kapiga ngoma na wasanii wengi sana, wewe mwenyewe unajua kaisha fanya kazi na wasanii wengi wa Marekani. Kwa hiyo zile nyimbo zilikuwa za zamani, lakini sasa hivi Diamond tunamwona kapenya kaenda kufanya kazi na Chris Brown, kaenda kuachia ngoma. Kwa hiyo wakae watulie. Wakae watulie, Diamond ataachia ngoma kubwa, sawa, ataachia video kubwa na mziki wake ataupromote vizuri na mziki wake uishapenya mpaka mwenyewe unajua dunia nzima, au nikwambie labda dunia au niseme nusu dunia nzima, Diamond Platnumz hakuna mtu asiyomjua.
Diamond Platnumz hajulikani, ndio maana hata kwenye tuzo pale hajaonekana wala hajashtua, na aliingia na mavazi ya Kimasai.
Kila mtu na amua yake nguo kuvaa, kila mtu sawa. Hata wewe nguo yako unachagua mwenyewe. Mimi naenda sehemu fulani, naenda kumuhoji rais ndavaa nguo hii, sawa. Naenda kumuhoji H Baba ndavaa nguo hii, naenda kumuhoji Konde Boy ndavaa nguo hii. Kwa hiyo Diamond Platnumz kaamua, sio kama nguo ana nguo anazo, nguo za samani, nguo za hela, ila mwenyewe kaamua avae vile, avae mavazi haya. Nikiingia sehemu fulani ndaonekanika yes kama msanii fulani, natoka nchi fulani, nawakilisha hivyo. Kwa hiyo yule ni msanii mkubwa, ndo kaamua avae mavazi yale pale blaza. Yule ni msanii mkubwa yeye, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana bro.
Ukimwangalia mwanamuziki Burnaboy unampa nafasi ya ngapi pale Nigeria kwenye game ya muziki ambao anaofanya
Pale yule nampa nafasi ya 5. Burnaboy nampa nafasi ya 5. Umeona pale wa kwanza Davido. Davido bro ni msanii mkubwa. Yaani Davido ni msanii mkubwa sana kuliko Burnaboy.
kuliko Burnaboy?
Davido ni msanii mkubwa. Davido kapiga ngoma hadi na Chris Brown. Burnaboy kafanya. Bado hajafanya na bado tujaona mpaka leo hii. Kinigeria labda uniambie Davido msanii mkubwa sana, mtu mpaka na jeti yake ndugu yangu. Ye Burnaboy hana, sioni. Umeona? Kwa hiyo bado, yani yeye bado. Yule pale level zake za, naweza nikakwambia sasa level ya yule pale ndio labda uje huko kwa Mondi, na bado Mondi star ni mkubwa kushinda hata wewe Burnaboy mwenyewe, mimi nakuelekeza.
Ngoja kwanza, kati ya Burnaboy na Diamond Platnumz nani star?
Star Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni star mkubwa sana. Nakwambia hivyo.
Kwa hiyo Diamond ni star kuliko Burnaboy?
Bado Diamond ni star mkubwa sana.
Kuliko Burnaboy?
Bado Burnaboy bado amfikii. Kwa ustar tu, kwa ustar bado amfikii jamani, ni mstar mkubwa sana Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Burnaboy hana ustar wowote.
Hana ustar wote, hana ustar wote, yani hana ustar wote. Diamond ni msanii mkubwa sana bro. Diamond ni msanii mkubwa. Yaani sio naongea kiushabiki, Diamond ni star mkubwa sana.
Burnaboy afurukuti kabisa.
Furukuti kabisa, ingia hata kidogo kwa Diamond Platnumz. Diamond ni msanii, yani ni msanii mkubwa, yani ni star mkubwa.
Lakini siku zote mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz hamtakagi kukubali ukweli
Hamna kitu kama hicho. Hata mashabiki wale wenyewe ukiwaita ukiwauliza, sawa? Diamond ni msanii mkubwa, Diamond ni msanii wa kwanza Tanzania hapa kumiliki mzigo wa kutosha. Yaani Diamond bro ana hela. Simba kama Simba, Simba bro ana hela, gari ya kifahari anaye mwenyewe tu peke yake. Lozi Lozi ni msanii wa kwanza kutembelea hapa Tanzania. Yaani sio tu ni msanii, hadi wapo watu ambao hawana gari hiyo. Umeona? Yaani msanii yule ana pesa, ana hela, yuko vizuri, yani yuko vizuri kuongelea katika wasanii. Wewe mwenyewe unamuona? Mtu tu shingoni tu mtu anaweka bilioni 5, bilioni 10 na kaa shingoni. Msanii gani wa kwanza ulimuona kaweka hela hiyo shingoni? Zaidi ya Diamond tu Platnumz. Kwa hiyo ni huyo tu bro, msanii ana hela, yani msanii yuko vizuri, hakuna msanii yote wa kumfananisha. Yeye Burnaboy bado ajipange kwa Diamond Platnumz. Diamond ni msanii mkubwa sana.
kwenye muziki wake.
Yaani kuna muziki wake Diamond ni msanii mkubwa sana. Wewe ukitaka kuona ngoja achie ngoma na Chris Brown inavyopenya, lakini yule ni msanii mkubwa sana.
Nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Juma Lokole anasema kwamba kiukweli Burnaboy kama ameamua kutafuta kiki hivi kwa Diamond Platnumz. Kwa mtazamo wako unapomuona Burnaboy anamzungumzia Diamond Platnumz, ni kweli kwamba Burnaboy anatafuta kiki kwa Diamond Platnumz? Hii imekaaje kwako?
Hii kwangu mimi naona yeye Burnaboy kamua labda amkatae Diamond, kisha amkataa apate followers wengi, apate mashabiki wengi. Lakini kwa Diamond Platnumz ni msanii mmoja ni mkubwa sana. Yaani ni msanii mkubwa East Africa nzima, hadi wewe mwenyewe nimekwambia. Lakini sio niambie Burnaboy amjui Diamond. Diamond ni msanii mkubwa sana, yaani ni msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa.
Labda umetafakari nini sasa baada ya Burnaboy kuzungumza kauli hizi?
Kwa mimi hapa navyoona, yeye tu apate mashabiki wengi, labda tu atambulike. Lakini sio kusema yeye kumkataa. Yule ni msanii mkubwa sana, hawezi kumkataa kama alivyosema nani? Juma Lokole. Yule ni kweli kutafuta kiki tu na kujitafutia washabiki. Wewe usiniambie kwamba Diamond ni msanii, yeye amfahamu asimfahamu Diamond Platnumz. Diamond ni msanii mkubwa sana. Wewe unasemaje umfahamu msanii kama yule? Msanii ni mkubwa sana yule.
Kwa hiyo Burnaboy anazingua au sio?
Burnaboy anazingua, alafu bado Burnaboy mwenyewe kwa star, Diamond ni star kushinda.
Umeniambia kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, lakini hatuoni kabisa Diamond Platnumz akibeba tuzo kama za BET Award, lakini mwanamuziki Burnaboy ni mwanamuziki kutoka Nigeria ambaye ana tuzo ya BET Award, lakini Diamond Platnumz hajawahi kubeba tuzo ya BET Award, na sijui kama itakuja kutokea Diamond Platnumz kubeba tuzo ya BET.
Hiyo itatokea na atachukua. Si unajua wenzetu kule wana ufigisu figisu, wanaita ufigisu figisu, lakini kwa uwezo wa Diamond ile tunzo itakiwa apewe yeye Diamond kama Platinum, lakini wanaleta ufigisu figisu na wenzetu, si unajua mambo yao tena, lakini Diamond lazima hiyo tunzo lazima ichukue.
Tuzo ya BET
lazima ichukue, nakwambia kweli, lazima tunzo ya BET lazima Diamond Platnumz aibebe.
Okay.
Yani lazima.
Lakini ukimwangalia mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao, Diamond Chibu Chibu De, labda unampa nafasi ya ngapi Diamond Platnumz kwenye muziki ambao anaufanya?
Diamond Platnumz nampa nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza Diamond Platnumz kwa mziki anaofanya, kwa mziki aliyoupeleka mbele kimataifa mpaka kumjua Tanzania kuna msanii Diamond. Ndio msanii wa kwanza Diamond. Wewe mwenyewe unajua ni msanii wa kwanza Diamond Platnumz.
Kwa hiyo mzee wa Zuena, mzee wa Yatapita, mzee wa Kanyaga Kanyaga, huyu Diamond Platnumz unampa nafasi ya kwanza kwenye mziki.
Nafasi ya kwanza nampa Diamond Platnumz, ni msanii kapiga vibao vingi, kafanya kazi na wasanii wengi, wasanii wenye hela, kawatia hela, kafanya nao kazi na bado anaendelea kufanya nao kazi. Ni msanii wa kwanza Diamond Platnumz kufanya mziki mzuri, sawa, kuwa na mashabiki wengi, sawa, kutangaza mziki kidunia nzima. Ni Diamond Platnumz ni msanii wa kwanza, sawa, kumiliki vitu vingi bla zangu, yani kumiliki media, kumiliki pesa, kumiliki gari za kifahari, kumiliki nyumba za kifahari, kumiliki mashabiki wengi hadi mtandaoni. Unajua ni msanii wa kwanza anaongoza kwa followers nyingi Diamond Platnumz. Sasa utasema nani tena mwingine?
Sawa. Neno moja kwa Burnaboy kwa kauli ambayo ameongea.
Burnaboy bado bwana, ujipange, usitafute kiki. Sawa, tafuta kiki unavyoweza wewe. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, tafuta kiki kivingine, sio utafute kiki kusema Diamond mimi simjui. Wewe jipange mwenyewe, fanya kazi kama wewe, kama wewe na Diamond atafanya kazi yeye kama yeye na timu yake na crew yake. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, sio useme wewe kama wewe, jipange. Lakini kwa kumfikia Diamond bado ile level nyingine, yule ni msanii mkubwa sana. Wewe kaa ujipange, yule ni msanii mkubwa sana.
Sawa, lakini nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa John kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli nampongeza Burnaboy kuongea ukweli kwa sababu Burnaboy ni mtu mzima ameamua kuongea ukweli. Kwa hiyo mambo ndio hivyo. Na pia baada ya Burnaboy kuongea kwamba hamfahamu Diamond Platnumz kwenye harakati zake za muziki, kwa sababu Diamond Platnumz anafanya muziki ambao hauna power. Diamond Platnumz anafanya muziki ambao yani hauna ile nguvu sana ambayo inaweza ikashtua. Akaja pale jamaa anaitwa Bakari akiwa Dar es Salaam akasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz akubaliane tu na kauli ya Burnaboy ambayo ameizungumza. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini, unazungumziaje kauli ya Burnaboy kwamba muziki ambao Diamond Platnumz anaufanya yeye Burnaboy hashtuki kabisa, yani Burnaboy haguswi muziki ambao anaufanya mwanamuziki Diamond Platnumz. Wengi mnafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni jamaa ambaye anakuja na ngoma za kanyaga kanyaga, mzee wa Zuena, mzee wa Yatapita. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Kama Burnaboy yuko sawa, basi comment hapo chini. Kama Burnaboy kazingua, kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.